Sanja ni mkurugenzi wa taasisi ya afya Ifakara, ambao ni washiriki pia ni wadau wa mtoto wa mama na mtoto. Taasisi yetu inafanya utafiti kwenye hili eneo ambalo ni eneo nyeti, na kama mlivyoona kwenye huu mkutano imezungumziwa sana kuhusu kuwa na takwimu, na wiki kama mbili zilizopita tuliweza kuona takwimu za kitaifa kwenye ripoti ya DHS ambayo ilionyesha kwamba kama nchi tumepiga hatua kubwa sana kwenye kupunguza vifo vya mama, lakini tunavyoelewa hatujafanya vizuri sana kwenye vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya utafiti kazi yetu ni nini? Kama taasisi ya utafiti kazi yetu sisi ni kudesign na kufanya tafiti ambazo zinaweza kutoa majibu ya nini kifanyike kwenye utekelezaji wa afua mbalimbali. Kwa hiyo tafiti zetu zinapaswa kujikita au zinajikita kwenye kutoa ushahidi ambao unaonesha nini kinafanya kazi au mbinu gani zinafanya kazi kwenye kutoa afua mbalimbali au mbinu mbalimbali za kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la kazi yetu sisi kama watafiti. Kama ulivyosikia unaitwa mpango harakishi. Ina maana sisi kama nchi inabidi tukimbie, na kama walivyosema baadhi ya wawasilishi katika kikao hiki walikuwa wanazungumzia kwamba ili tufikie ile vifo 12 kati ya vizazi 1000 inabidi spidi yetu iwe mara 2.5 ya spidi ya sasa hivi. Kwa hiyo huu mpango uliozinduliwa leo ni unaenda kuongeza chachu ya hiyo spidi ambayo inaongelewa ili tuweze kufikisha hayo malengo ya vifo 12 kati ya vizazi hai 1000. Changamoto kubwa kabisa ni watendaji. Unaweza kuwa na vifaa lakini kama hakuna watendaji huwezi ukasogea mbele. Kwa hiyo nimesikia katika moja ya mijadala kwamba serikali ina mpango wa kuongeza au tunatakiwa tuongeze watumishi wa afya hasa wa mama na mtoto kama 2300.
Felix Ambrose Bundala, kufanya kazi Wizara ya Afya, makao makuu, ni mkurugenzi msaidizi ambaye anasimamia huduma za watoto wachanga, watoto na vijana. Lakini leo kama mnavyofahamu, tunaadhimisha siku ya mtoto aliyezaliwa na uzito pungufu, ambao tafasiri yake ni watoto wote wale ambao wanazaliwa kabla ule ujauzito haujakamilisha wiki 37 za mimba. Lakini ni vizuri kutambua kwamba tunakadiria kwa hapa Tanzania kila mwaka kuna takriban watoto milioni 2.2 ambao wanazaliwa, na kati ya hao pia inakadiriwa sasa asilimia 20 ya hao watoto ambao takriban watoto 450,000 wanahitaji huduma maalum za kulazwa, na kati ya hao 450,000 kuna watoto takriban 340,000 hivi ambao wanazaliwa na uzito pungufu. Sasa watoto ambao wanazaliwa na uzito pungufu, wakiwemo hawa ambao wanazaliwa kabla ya mimba kutimiza wiki 37, ni watoto ambao wanahitaji uangalizi wa karibu sana. Ni watoto ambao wanahitaji uangalizi wa karibu sana kwa sababu kwanza watoto hao wakizaliwa wanakuwa bado hawajakomaa vizuri, kwa hiyo wanaweza kupata changamoto mbalimbali ikiwemo upumuaji, kupoteza joto, masuala ya lishe, masuala ya uambukizo. Kwa hiyo kwa kadri tunavyolenga kupunguza vifo kwa spidi kubwa kufikia mwaka 2030, ni lazima kundi hili liwe ni la kipaumbele, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba inakadiriwa kwa mwaka na taarifa za kimataifa pia zinaonyesha takriban watoto 50,000 kati ya wale wote milioni 2.2 wanaozaliwa wanafariki. Lakini ukienda ndani zaidi, kati ya wanaofariki asilimia 80 wanaofariki ni watoto waliozaliwa na uzito pungufu.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba ni lazima kuwa na mazingira sahihi ya kuweza kumsaidia mtoto ambaye ana changamoto ya upumuaji, uambukizo, masuala ya lishe, ambapo kama mmesikia tarehe 28 mwezi wa 10 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kwamba sasa hospitali zote bila kuchagua ni hospitali ya serikali, mashirika ya dini, mashirika binafsi zianzishe wodi maalum kwa ajili ya matibabu ya watoto wachanga ambayo itasaidia sana katika kuokoa vifo vya watoto hawa. Sababu tafiti zimeonyesha kwamba pale ambapo wodi hizi zinafanya kazi ipasavyo, tuna uwezo wa kupunguza vifo kwa zaidi ya nusu ya vifo vinavyotokea. Kwa maana yake ni nini? Kwamba tukisema tuna takriban vifo 50,000 kwa mwaka, tunaweza kuokoa zaidi ya vifo hata 30,000 kwa mwaka pale ambapo tumeweza kuwa na hizo afua ambazo zinafanya kazi.
Professor Joy Lawn from the London School of Hygiene and Tropical Medicine and the Nest 360, working with Ifakara. And I'm here because we're celebrating World Prematurity Day, Mtoto Njiti. And every year there are 13.4 million newborns who are born preterm. They're born too soon. And when they're born too soon, they're very small, and they're at risk of dying, often even on the first minutes or hours of life. And here in Tanzania, you have around 250,000 babies who are born small, Mtoto Njiti. And in your national data, you're one of the best countries in Africa now for reducing maternal deaths. In your recent demographic health survey, the maternal mortality has really come down. But the newborn mortality is a flat line. It hasn't changed at all for the last 10 years. So every year in Tanzania, 50,000 newborns are dying in their first month of life. 50,000. It's so many. And it's only now just about 6 years until when the Sustainable Development Goal target has to be met, 2030. So Tanzania now is at a death rate of 24 per thousand. You need to get to 12. So you have to halve it. So to do that, you need to run at least 2.5 times faster. So you need to do much more for newborns. So it's good to look at women who are pregnant and take care of them. You need to improve and do more still on the maternity services and antenatal care. But the big gap, the thing that you need to run fastest on, is neonatal care units for these preterm babies. So the preterm babies, you can't just put them somewhere. You can't just put them on the side of a pediatric ward or at home. If it's a small preterm baby, they can die very quickly. But we can definitely change that. And Tanzania has started. So just 3 years ago, you only had 14 neonatal units. Now you have 189, but you need about 300. And I really commend the government, including Her Excellency the President and also the previous President Kikwete, because I go all over Africa. I never see the head of state, the previous head of state, really showing such leadership. And I know that you have designed how to build neonatal units. You have a plan and you're starting to do it. And this is good. But if you build the buildings and they don't have the people and the devices, then they will not save lives.